Kimsingi ni msifu kwanza Max Nzengeli. Ni msifu kwa kiwango bora ambacho ameweza kukionyesha. Ni Max Nzengeli ambaye tanki lake ni kubwa sana. Tanki kwa maana ya pumzi ya kukimbia dakika 90 si mchezo, na tu akimbii ili mradi azururi uwanjani, hapana, na akimbia katika maeneo muhimu ambayo yanaenda kumuathiri mpinzani, aidha asipige pasi au hapo kwenye mpira. Kwa hiyo kwa upande wa Max Nzengeli katika nyakati hizo zote mbili, nyakati ambazo Yanga wana mpira na nyakati ambazo Yanga hawana umiliki wa mpira, ni Max Nzengeli ambaye ana umuhimu mkubwa sana kuliko hata wachezaji wengine ambao walicheza katika ile idara ya kiungo na idara ya safu ya ushambuliaji. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Baleke ni mfungaji. Mfungaji atasifiwa katika eneo la magoli. Yaani unapeleka vipi mpira wavuni. Kwa hiyo katika lile goli ambalo amelifunga, pasi ilitoka kwa Max Nzengeli, na msifu Max Nzengeli kupiga pasi ambayo ilienda kutua katika kichwa cha Baleke. Baleke ambaye alichokifanya ni kuruka juu na kubadilisha mwelekeo ule mpira na kuupeleka wavuni. Kwa hiyo watu wawili wamefanya majukumu yao ipasavyo. Mmoja amepeleka mpira kwenye boksi sehemu ambayo Baleke alikuwepo, mwingine ameubadilisha mwelekeo mpira kwenda wavuni. Kwa hiyo swala la combination ni swala ambalo linatokeaga automatically au linatengenezwa uwanjani. Mfano wake Carlo Ancelotti msimu wa kwanza anajiunga na Madrid alivyorejea kutoka Everton, alitengeneza combination ya Karim Benzema na Vinicius Junior. Mpaka mazoezini akawa anawatenga wafanye mazoezi peke yao na kocha wao, ili watengeneze combination ambayo wakiingia katika michezo waweze kuwa na maelewano makubwa, timu iweze kupata matokeo. Na ndicho ambacho tukaja tukakiona msimu ambao Karim Benzema anachukua Ballon d'Or, msimu ambao Vinicius Junior anaonekana kuwa bora, na hata magoli mengi yatokana na hao watu wawili.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.